Fatwa.
Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena kwa mara ya tatu na awamu yetu ya mwisho katika kipindi chako Miangaza ya Fatwa. Usiku wa leo tukizungumza, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajua ilmul ghaib? Na tumefahamishwa kwa mapana na marefu. Ni imani yangu kuwa tumeweza kuchukua yale ambayo kwamba tumeelekezwa na tumeweza kufahamu mengi ambayo yaliokuwa yakitupita. Swali ambalo lilikuwa mbele yetu Saidi, baada ya kumjua Imamu al-Busiri, wengi wana tatizo na ubeti nilosoma na ziko nyingi, lakini hili litakuwa linahusiana na kipindi chetu leo. Fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha,
Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam.
katika ukarimu wako Mtume Muhammad ni dunia na akhera, na katika baadhi ya elimu yako ni ilmu lawhi wal qalam.
Naam, min ulumika ilma al-lawhi wal qalam.
Sasa hii ni tabidhi kwanza ama itakuwa ni bayani? Utujulishe kwanza, tufahamishe katika tafsiri yake vizuri, alafu utashwishi yatoka wapi na kwa nini?
Ndio. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Nimesema kwa miaka 700 hakuna alim alotia illa
Halo, ndi.
al-Imam al-Busiri ama burda ya al-Imam al-Busiri, bali wamesherehesha na wameelekeza katika sharhi zao maana za abiyati, sababu tatizo haliko katika ubeti, liko katika ufahamu.
Katika ufahamu.
Lakini utakaporudi kwa mwanachuoni kwamba atakuelekeza kwa kupitia misingi ya lugha na dalili zilizothubutu katika sharia, litakutoka ama ule utata utakutoka katika fikra yako. Wa min ulumika, katika ilmu zako, ulum za mtume nyingi alopewa na Mola wake, turudi kusema bado alopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mola. Ndio.
Katika hizo elimu na ilmu al-lawhi wal qalam, elimu ya lawh na al-qalam.
Ndio.
Sasa hapa mtu anashtuka. Sasa ikiwa hizo ni min yajulisha tab'id baadhi, yani ni katika elimu zake, hizo zingine ni zipi?
Ndio.
Ikiwa baadhi ni lawh na qalam, hiyo baadhi nyingine ni zipi?
Ni zipi?
Jambo la kwanza. Mwingine anasema ukisema lawh na qalam ni katika ilmu za mtume, umembakishia nini Mungu?
Maswali hayo yanakuja. Na maana elimu yote na subhanallah, kama umeifunga elimu ya Mungu katika lauhi na alqalam.
Yanakuja ushamalizia. Sasa hapo ndo penye tatizo. Yani kana kwamba elimu ya Mungu imeishia kwenye lauh na kalam, na kabla ya lauh, kabla ya kalam, Mwenyezi Mungu hakuwa alim.
Ya subhanallah.
Ama hiyo lauh itaweza kubeba ilmu ya Mwenyezi Mungu. Ilmu ya Mwenyezi Mungu mpana imekuja katika athar Sayyidina Musa alipokuwa na Sayyidina Al-Khidr. Unajua Sayyidina Al-Khidr Mwenyezi Mungu amemkirimu na elimu, na Sayyidina Musa amesoma mingi kutoka kwake. Lakini pamoja yote hayo alikuja ndege asemekana akachota tu matone mawili matatu katika ile bahari. Kisha akamwambia mfano wa ilmu yangu na yako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kama huu ndege alivyochota katika bahari.
Ya subhanallah.
Bahari ndio ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu pana, ilmu kubwa sana. So kosa kuifunga ilmu ya Mwenyezi Mungu katika ilmu ya lauh na kalam peke yake. Ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, ni nani na ni pana zaidi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kusema katika ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilmu ya lauh. Hiyo upande mwingine upo ambao kwamba si wa lauh. Lauh ilivyokuja katika hadithi, Mtume aliposema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kalamu. Katika kubainisha kuandikwa kwenye lauh, akaambiwa andika vilivyokuwa na vitakavyokuwa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama.
Kushi.
Mpaka siku ya kiyama ndio mwisho wa lauh. Sasa ma baada yaumil qiyama haiko kwenye lauh, na Mtume amejuzwa yaliyoko baada ya siku ya kiyama hayako kwenye lauh, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejuza na ametubainishia katika hadithi zake.
Ya subhanallah.
Sasa hiyo ni elimu ubavu wa pili, mbali na ile elimu ya nini, ya al-lawh wal qalam.
Wal-qalam, naam.
Tumepatana. Alafu leo tutashangaa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ilmu pengine ya lauh. Shona, kwani ni zito magumu hilo kwa Mwenyezi Mungu kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Madhalika ala Allahi biaziz. Jambo la kwanza.
Biaziz, naam.
Jambo la pili, mbona hatushtuki na maneno kwa mfano anayonukuu Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim akimnukuu Sheikh lake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, naam.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema kataba Allah fi al-lawh al-mahfuz.
Ya subhanallah.
Walipokuwa Tatar wanakuja Iraqi ama wanapokuja kupiga vita katika maeneo ya Islamu, Akasema mara hii watashindwa.
Mm.
Ambasema insha Allah,
Mm. Na hiyo sasa ni katika yale tulizungumza ghaib.
hajatokea, watakuja ndo kupigane, unjuaje watashindwa?
Ah.
Sema insha Allah. Asema insha Allahu tahqiqan la ta'liqa, ni uhakika huu, ili jambo litatokea tu.
Ya subhana. Mm. Nasema tu hiyo inshallah, naisema tu.
Baada kwa watu wamemkazania, shaona amenukuliwa, ameyataja Ibn Abdul Hadi mwanafunzi wake, ametaja Ibn al-Qayyim, yapo katika vitabu.
Mm. Mm.
Mwisho alipoona sasa anasisitizwa sana, akasema kataba Allah fi lawhil mahfudh, Mwenyezi Mungu ameandika hilo katika lawhil mahfudh.
Sheikhul Islam ameweza kuona
Kwa hivyo ikiwa Sheikhul Islam ameweza tudhanie mema, Mwenyezi Mungu amempa kashf akamuonyesha iliyoko katika lawhil mahfudh, bado tutasema sio kwa haliwezekani.
muonyesha. Mm. Mm.
Wama dhalika ala Allah biaziz, lilitokea halikutokea Allahu aalam, lakini si zito kwa Mungu, hakuna lilokuwa zito kwa Mungu.
Ala Allah biaziz.
Lakini ikiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaweza kuonesha kile kwenye Lawh Mahfudh, kwa nini liwe zito kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam?
Allahumma salli ala
Kwa hivyo cha kufahamu ni kuwa tusiifunge elimu ya Mwenyezi Mungu katika lauh.
Mm.
Lauh ni sehemu ndogo sana katika ilmu ya Mungu. Ilmu ya Mungu ni pana zaidi hapo.
Jazakumullah khair, jazakumullah khair Saidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, naam, kama sikukukata Saidi, tunakukumbusha kuwa kipindi hichi na sehemu hii ilikuwa ni awamu ya kuwajenga wasomi watarajiwa katika mustakbal.
Amin yako.
Tukaona ni vyema kuangalia ilmu ambao ndiyo chimbuko cha maendeleo na hadhara yetu, na huu ni mwanzo tu, na inshallah taala kuna mengi mazuri tutakuwa tumekuandalia. Tunapokea simu, atakayekuwa wa kwanza usiku wa leo ni nani? Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahmad kutoka Changamwe.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad kutoka Changamwe,
Naam,
karibu sana.
asante sana mashehe zangu. Leo niko na swali.
Ndiyo habib,
Swali langu ni moja, lakini zina vipengele viwili.
bismillah.
Ikiwa utapata nafasi pia, lakini tuanze na ya ghaibu. Mwanzo kuna swali kando ambayo itanipa faida kuliko mambo ya ghaibu mwanzo. Ikiwa utapata nafasi credit ikaliko, nitauliza la ghaibu,
Wewe una swali moja leo?
lakini na vipengele viwili. Ukipata nafasi nitaenda la ghaibu nitauliza, lakini nitapata hili kidogo faida fupi na kando.
Ah, karibu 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 habib.
Lakini sasa langu la kwanza, kipengele cha kwanza, swali nililonalo kuhusu mirathi na haki
Mirathi
na haki
na
na hadi.
haddi, na mirathi na haddi.
Naam, watu wa mirathi atuambia mawani ulirthi, vitu ambavyo humfanya mtu asirithi, vitu vitatu, lakini nakitaka hiki moja tu, hizo viwili sina haja nayo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ehe,
Hii alqatlu,
ipi?
alqatlu, alqatlu
Alqatlu, ndiyo,
humfanya mtu asirithi,
katika mawani'ul irth.
mawani ule. Naam.
Ndiyo,
Sasa hii katika hii alqatlu, Sheikh, hebu sikilize vizuri.
nakusikia sana.
Na hili la katli kuna kuua kwa kusudi,
Kukusudia.
kukusudia, kuna na kuua bila kukusudia
Ehe, kwa bahati mbaya.
kwa bahati mbaya. Mfano, nipige mfano labda kidogo, shekhe wetu atazidi kunifahamu vizuri nikipiga mfano.
Aha.
Mfano kama kuna baba ana mtoto wake,
Baba na mtoto.
baba na mtoto.
Ndiyo,
Baba kibahati mbaya, huyu mtoto ana mali, baba hana mali.
ndiyo,
Sasa huyu baba akawa amechukua gari aendesha, mfano kama tuseme amepiga river nyuma, huku kuna mtoto wake mwenyewe.
ndiyo,
Kibahati mbaya akamgonga bila kukusudia, amepiga river, hakujua ni mtoto wake, ana mali.
ndiyo. Aha,
Kisha pili,
ndiyo,
huyu baba auwe kukusudi.
ndiyo.
Hii ya kwanza kuua kwa kutokusudi, atarithi ama harithi? Kisha na hii ya kukusudia nayo atarithi ama harithi?
Okay.
Ustadhi, katika la mirathi umenifahamu swali langu?
Nimekufahamu. Okay, ulichokieleza ni kuwa amerudisha gari nyuma, amempiga kwa bahati mbaya.
Mtoto wake, na mtoto ana mali,
Amefariki. Amefariki.
amefariki mtoto wake. Huyu baba ndo amemuua mtoto huyu wake, na huyu kijana mfano tuseme ana makampuni, ana mali.
Ndio.
Je, kwa kutokusudia atarithi ama harithi? Na kwa kuua huyu huyu baba amuue, maanake juzi hapa katika vyombo vya habari tumeona hapa Mikindani hapa kuna mtoto, sijui ni mtoto ama baba amemuua mtoto wake.
Ndio.
Sasa na huyu kwa kuua kusudi naye vipi, naye atarithi ama harithi?
Sawa, sawa, sawa.
Ya pili sasa na hadi
Ndio.
sasa na huyu baba sasa kumuua huyu huyu mtoto wake atachukuliwa kisasi, kwa sababu kuna hadithi na aya naona kuna hadithi na aya za pingana pia, sijui itakuwa iko vipi. Kuna hadithi nasema mzazi hauawi kwa kumuua mtoto wake. Kisha kuna na aya ambayo hata imamu, kisha kuna na aya sema inna nafsa bin nafsi.
Hadithi hiyo. Ndio.
Sijui Sheikh, maswali yangu umeyapata ma?
Anna nafsa bin nafs. Sawa, iko sawa, iko wazi swali lako, na ingawa ni swali lina vipengee kadhaa Ahmed, inshallah tutakujibu. Endelea kuwa nasi. Pokea simu nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Abdul Aziz kutoka Komoro.
Abdul Aziz kutoka Komorok, karibu sana.
Shukran. Na swali mbili.
Ehe.
Swali ya kwanza, kwa vita ya Muta, Mtume aliwaambia masahaba kwamba viongozi watatu walikufa, Zaid bin Thabit, Jaafar bin
Ndio.
Abi Talib na Abdullah bin Rabah.
Ehe.
Ningependa Sheikh tufafanulie kama hiyo ilikuwa ilmu ghaib.
Hebu rudia swali lako katika vita vya Mu'ta.
Mtume aliwaambia masahaba kwamba viongozi watatu wamekufa sahihi.
Oh, ndio, nimekupata. Hao walikuwa mahali na mtume hakushiriki moja kwa moja.
Naam. Swali ya pili.
Ndio. Nakusikia Habib.
Naam. Kumefanyika harusi kisha baada ya kutoka nikaha bwana harusi amepata ajili. Atalipa, amepata ajili akafa bwana harusi.
Amepata ajali.
Naam, baada ya kutoka kwa nikaha msikiti
Ehe.
atalipa mahari.
Okay. Swali nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu awahifadhi mabwana harusi wote inshallah. Lisitokee hilo, ni katika kuzungumza na kutafuta tu suluhu. Swali lingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ahlan sahlan, karibu sana.
Naam, alhamdulillah. Vipi hali zenu? Hapa unazungumza na Khitami kutoka Uganda, Arua.
Oh, mashaallah, mashaallah, mashaallah. Khitami kutoka Arua, Uganda, mashaallah, mashaallah. Karibu sana habibi.
Asante, nawapa shukurani sana, naombea afia na Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka inshallah, na karibuni Uganda tena inshallah.
Mashaallah. Allah ibarik. Salimie sana baba.
Inshallah.
Mpe salamu zetu sana.
Asanteni sana, nafurahi kuona Mwenyezi Mungu awadumishe inshallah.
Mashaallah, jazakumullah khair. Mmetufariji sana Khitami kutoka Arua, Uganda. Ni simu imetoka mbali. Arua ni katika sehemu tena katika mipaka karibu ya Congo na Southern Sudan. Ni mbali sana. Amepiga simu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na tumefurahika sana kusikia sauti yako. Tusalimie pia na mzazi wako ambaye tumpenda na tupenda inshallah taala. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nina swali lakini nje ya mada.
Karibu, karibu. Jina lako unapiga ukitoka maeneo gani?
Ni Sauda anapiga kutoka Likoni.
Sauda kutoka Likoni. Karibu sana.
Okay, nilikuwa na mamangu mkubwa alifariki baada ya Ramadhani, lakini alikuwa akidaiwa siku za Ramadhani.
Sasa lakini mamangu weza mfungia ama mtoto weza mfungia ama lazima watoto wake?
Okay. Sawa.
Ikawa na watoto lakini watoto wake wako serious vile ati wanaweza sema watamfungia.
Sawa, tutakujibu mami, pole kwa ule mkosa. Mwenyezi Mungu amrahamu na nyinyi mliobakia inshallah Mwenyezi Mungu ape subra. Tupokee simu moja alafu tujibu yaliyokuwa juu ya meza yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mashaallah, karibu sana. Jina lako habibi, unapiga kutoka maeneo gani?
Naitwa Yusuf Matano Kombo, natokea maeneo
Sauti yako iko chini sana. Nimesikia Yusuf, lakini ningependa nisikie vizuri.
Naitwa Yusuf kutoka Kaloleni,
Kaloleni wapi?
maeneo ya Kaloleni Kilifi,
Kaloleni Kilifi Nyika. Asante. Yusuf nani?
na Yusuf Matano Kombo.
Oh, karibu sana.
Kwanza kabisa natoa salamu zangu kwenu wewe na Alhabibu hapo,
Karibu sana.
na Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi. Mimi nilikuwa nina swali,
Naam Said.
sijui kama litakuwa nje ya mada, lakini mtanisamehe kwa sababu mimi ni mwanafunzi.
Karibu, karibu habibu. Jihisi uko huru, uliza swali habibu.
Na kwenye mswahafu kuna leo nilikuwa nasoma nikaona kuna baadhi ya vilma,
Ndio.
kuna mstari huwa wakati mwingine unakuwa chini, wakati mwingine
Katika msahafu kuna nini?
kuna mswahafu, kuna wakati mwingine kuna maneno, kuna mstari unakuwa chini na mstari unakuwa chini, unakuwa juu. Sasa ule wa chini huwa nimesoma mahali unaashiria kuwa ni maudhi sujud, yani kuna kilma cha kwamba chaamrisha mtu asujudi.
Ndio.
Sasa na kile cha juu, je, chamaanisha nini?
Okay, asante sana. Nafikiri hizi katika zile rasmi kama sikukosea, ikiwa natumia mushaf ya Uthman, nafikiri inshallah tutaweza kulitizama kwa uzuri mistari ya msahafu. Maswali ni mengi sana, lakini tupokee haya tuweze kuyajibu, ikiwa wakati tutukirimu tuendelee na maswali mengine. Saidi, swali la kwanza ndugu yetu Ahmed kutoka Changamwe umeuliza swali lake, ingawa simu ilikatika, lakini amezungumzia kadhia inahusiana na urathi na haddi.
Naam.
Urathi anasema mfano baba kwa bahati mbaya, kama haijapatikana haijatokea la qadar Allah, ana mali na mtoto wake ana mali, amerudisha gari nyuma, amemgonga kwa bahati mbaya, yule mtoto amefariki.
Naam.
Je, hatorithi? Na kama hatorithi, vipi kuhusiana na kadhia ya haddi? Nafikiri hapo ndio ilikuwa ajaribu kujenga maudhui yake, kwa sababu kuna kama hadithi asema kuwa baba akimuua mwanawe hana hadi
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Swali zuri. Moja la hadi na moja la mirathi, na yote ya picha moja.
na urathi.
Ametoa mfano, baba anapeleka gari, anarudi nyuma, kwa bahati mbaya amemgonga mwanawe mwenye mali. Jambo la kwanza, je, atamrithi? Jambo la pili, je, atauliwa? Kwa sababu nafsu bin nafsi ni kisas.
Ndio, ndio.
Tukianza la kwanza la kurithi, imetajwa wayamnau shakhsa min almirathi wahidatun min ilalin thalathi riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fafham falaysa shakku kalyaqini. Moja katika mambo yanayozuia mtu kurithi ni alqatl, kuua. Sasa hapa baba amesababisha, ameua yeye, amemuua mwanawe.
Amesababisha kifo.
Sasa je, tutamzuia kurithi? Hapa masala sasa tutatofautisha. Je, ameua kusudi ama ameua bahati mbaya?
Ama amekusudia. Ndio, ndio.
Tunaona? Kwa kauli ya jamhuri,
Ya jamhuri.
ambayo kwamba wanaingia Mahanafi na Mashafi na Hanabila, Mahambali, kwa kauli yao hawa kuwa yule baba hatorithi hata kama ameua ni khata, kimakosa, alikuwa anarudi nyuma kukusudia kumuua, hakukusudia kumuua mwanawe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ama inatokea kwa mfano mume nyumbani ana gun, katika kuisafisha bahati mbaya ikatoka risasi, imempiga mke wake, bahati mbaya hakusudia kumuua, hatomrithi. Tumepata sio?
Ndio, ndio.
Kwa kauli ya jamhuri. Kwa madhhabi ya al-Imam Malik iko kauli kuwa Yule baba ikiwa amemuua ni bahati mbaya atamrithi.
Ndio, ndio, ndio. Ikithubutika kuwa bahati mbaya,
Ikithubutu ameua bahati mbaya, sio alqatlu alkhata, kwa sababu tuna alqatlu alamd na tuna alqatl alkhata.
alkhata.
Naam, na shibhi alamd. Tuje sasa katika had. Kwa hivyo tumefahamu kwa baba kwa kauli ya Malikia atarithi, kwa kauli ya Jamhuri harithi.
Harithi, ndio.
Tuje katika had, bado khilafu iko pale pale.
Ndio, ndio.
Je, atasimamishiwa kisasi ama la? Aya imetuambia an-nafsu bin-nafsi.
Binafsi na
Naam. Napenda maswali yake al-Akh Ahmad, lakini sipendi uslubu wake wa kuuliza. Afadhali nimpe nasiha.
Ndio, ndio.
Akisema kuwa aya na hadithi za kuungana si lugha nzuri kama talib ilm.
Zinagongana. Ndio, ndio.
Inshallah Mungu amzidishie himma yeye na sisi turuzuku elimu, lakini afadhali aseme ufahamu wangu mimi katika hii aya na hadithi nagongana, lakini sio aya na hadithi zinagongana.
Ndio, ndio, ndio. Zinagongana.
Aya imekuja ni an-nafsu bin nafsi, sawa, nafsi kwa nafsi, nafsi ikiua nafsi nayo itauliwa.
Binafsi. Ndio, ndio.
Walakum fil qisasi haya, itasimamishwa kisasi.
Hayatun.
Lakini pamoja na kuwa aya hii imekusanya, kuna hadithi ambayo kwamba imekuja kuhusisha hii aya, sawa, ambayo kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema la yuktalu alwaladu biwaladihi, la yuktalu alwaladu biwaladihi, au alwalidu afwan, la yuktalu alwalidu biwaladihi, hauliwi mzazi kwa mtoto wake.
Alwalid biwalid. Alwalid biwalid.
Yani ikiwa ni mtoto, mzazi ameua mtoto, hatosimamishiwa hadi. Na limetokea wakati wa khilafa Saidina Umar ibn Khattab, mtu ameua mwanawe, alipoletwa akaambiwa alipe dia, akalipa dia, lakini hakuuliwa.
Ndio, ndio.
Shona, kisha akataja na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.
Alayhi salatu.
Kwa madhehebu ya jamhuri ya fukaha wakiwepo Hanafia na Shafiia na Hanabila, kama ile ya mwanzo, Hanafia, Shafiia na Hanabila wanasema hatauliwa.
Ndio, ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
Sasa tuje kwa nani? Kwa Malikia.
Ikiwa ni khata ama hata ikiwa ni amda.
Zote, hata kama ni amd, madamu ni mzazi hauliwi. Tuje kwenye Malikia. Malikia wametofautisha, wanasema ikiwa ni amd atauliwa, ikiwa ni khata hatauliwa.
Atolewe.
Yeah. Wallahu a'lam.
Kwa hivyo inshallah kwa faida yake yeye, na nimependa pia nasiha ambayo kwamba umempa, umetupa na sisi vizuri kutumia lugha ambazo kwamba ni munasib kupitia aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah yahfadh.
Swali lingine ndugu yetu Abdul Aziz anasema katika vita za Mu'ta Mtume alikuwa akiwa na masahaba. Sasa fulani amewaa, ameshika bendera fulani, na ile bendera ilikuwa haianguki, ameshika fulani, ameshika fulani mpaka mwisho mashallah ikashikwa na moja katika masahaba.
Naam.
Je, na hiyo ni katika firasa pengine ama ni ilmu al-ghaib? Nauliza ndugu yetu.
Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inni ara ma la taraun, mimi naona msioviona.
Ndio, ndio, ndio.
Na ikiwa Mtume baada ya Isra na Mi'raj aliletewa picha Baitul Maqdis, pia si zito kwa Mwenyezi Mungu kumletea screen ya kuona vinavyoendelea kule, akimwona Abdullah ibn Rawaha, sijui Jaafar ibn Abi Talib na wengineo katika inayoendelea.
Si ajabu vinavyoendelea.
Naam, kweli yeye yuko Madina, vita vinaendelea pande za Jordan, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumuonesha kama alivyomuonesha Jaafar at-Tayyar.
Ndio, ndio. At-tayyar, naam.
Maanake Mtume amekaa na masahaba zake, anasikika anajibu salamu, wa alaikum salam wa rahmatullah. Wamjibu nani Rasulullah? Kuna alotoa salamu, asema Jaafar amepita na malaika, wanapita wanaruka hapa, ndo akaitwa Jaafar at-Tayyar, mwenye kuruka.
At-tayyar.
Yeye amemuona, amesikia salamu. Masahaba hakumuona, hakuisikia salamu. Kwa hivyo inni ara ma la taraun, mimi naona msioviona. Ndio maana akiwaambia masahaba zake, atarauna qiblati hahuna, mkiona kibla changu kiko upande huu, inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadayya, na waona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele.
Ya subhanallah.
Kinachoendelea chote nakiona huko nyuma kama ninavyoona kwa mbele.
Ndio.
Kwa hivyo kiufupi, ana lastu kahayatikum, kama alivyosema mwenyewe, mimi si kama nyinyi.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu ambavyo kwamba sisi hatuvioni.
Hatuzioni.
Naam.
Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku al-adab ma sayyidina nabii alayhi salatu wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Swali lake lingine imekuja kwa bwana harusi, na Mwenyezi Mungu awabariki mabwana harusi.
Amin.
Isijaliwe, lakini lao itatokea amemaliza akdi, hajatoka mlangoni, yamempata kumpata kafariki. Kama alikuwa ashatoa mahari ama hajatoa mahari atoe, na kama alitoa atarudishiwa.
Ama ni vipi hali yake? Hajamuona mke wake kabisa, mfariki.
Amefariki, mke atakaa eda na atarithi na atapewa haki yake mahari zote hizo atazifanya.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Ah.
Atakaa eda ya kufiwa hata kama hawajaonana hawajakutana, na atarithi.
Ndio, ndio. Aha. Mm. Mm.
Naam.
Na ile urathi wa nini, I mean, mahari yake atapewa.
Na mahari yake atapewa haki yake. Naam.
Mm. Hey, sasa habari ndio hiyo. Ndugu yetu Khitami mashallah ametupigia simu. Sauda kutoka Likoni auliza kama mama mdogo anaweza kumfungia deni yake ya Ramadhani. Na ndugu yetu Yusuf nafikiri kutoka Kilifi kuhusu zile mistari. Nafikiri tutahitajia pengine tuzitizame zile mistari, ama pengine kuna aya ambazo amesema kuna mstari wa chini na mstari wa juu.
Naam, naam. Kwanza kuhusu ndugu yetu Sheikh Khitami, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri na afya. Allah, nimefurahi kumsikia sauti yake, ni siku nyingi sijamsikia, lakini nimefurahi pia kuwa anatufuatilia
Mm. Yes, mm.
kutoka mwisho Uganda huko Arua.
Arua. Ya subhanallah. Mm.
Mwenyezi Mungu amhifadhi yeye na ahbabu wetu wote wa Uganda, tunaombea tufikishie inshallah salamu zetu kwa vipenzi vyetu waliokuwa Arua na Uganda kwa jumla.
Ndio, ndio. Mm. Naam.
Kuhusu swala la dada Sauda,
Mm.
Sauda anauliza kuhusu kumfungia aliyefariki.
Mhm.
Hilo lafaa kumfungia aliyefariki, lakini maulama wa fiqh wametaja kuwa anayetakana kumfungia ni wali wake.
Mhm. Watu wa karibu wake. Mm.
Wali nani? Baadhi ya maulama wasema ni watu wa karibu, unaona, na ndio kauli yenye nguvu.
Mhm.
Je, asiyekuwa wa karibu anaweza kumfungia? Naam, kwa idhini ya watu wa karibu.
Mm. Na watu wa karibu awajulishe.
Naam. Kwa hivyo kama ni mtoto, ndugu walio karibu, wampe, wamruhusu bana, sasa wewe waweza kumfungia, yani asifunge tu yeye bila ya idhini yao.
Mhm. Bila kuwashauri.
Hilo swala la mistari tutahitajia kulirudia tena, tutasema Allahu wa rasuluhu a'lam.
Mm. Mm. Kulitizama katika msahafu inshallah. Inshallah. Allah wa rasuluhu a'lam. Ndio kipindi chetu usiku wa leo. Tupokee simu moja kama tutaruhusiwa ya mwisho, kisha tupokee maswali ya social media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Habib, jina lako unapiga ukitoka wapi? Sauti iko chini sana.
Naam, ni Ahmad bana, narejea tena mwanzo nafurahi na saha zenu.
Mashaallah, Ahmad kutoka Changamwe.
Naam.
Naam Habib.
Naam. Sasa shekhe, tunaulizia tena kidogo.
Ndio. Kwanza swali liko wazi, limejibiwa vizuri.
Kabisa na ni ikhtilafu kwa hivyo sio?
Ndio.
Ni swali la ikhtilafu. Sio hata shekhe amesema ni ikhtilafu.
Ndio.
Sasa kuhusu shekhe, samahani umeniambia hivyo, lakini nitarejea hapo hapo kiingia, lakini kiuzuri sio unielewe kuhusu hiyo hadithi na aya.
Naam.
Hata shekhe ameitoa Kiarabu yake, la yuktalu alwalidu biwaladihi, na hii aya alikuwa nataka kuuliza tena kuhusu shekhe afu sasa kuhusu hadithi, kuna hadithi ambazo kuna vigawanyo vya hadithi.
Ndio.
Sasa hii hadithi kuja kuipinga hii aya, hii hadithi kwanza ni sahihi ama maana inaweza kuwa pengine pale hadithi si sahihi, haiwezi kuvunja hii maana, kwa sababu hadithi ikiwa dhaifu ama si sahihi haitaweza kuipinga aya. Sasa kuna kitu ninachomuuliza shekhe wangu, hii hadithi sahihi kuirudi hii, nafikiri liko wazi. Sasa na kuhusu mimi sijui utanipa ruhusa niulize ghaib, kuhusu ghaib, maana ilikuwa ndio mada yenu ya leo
Asante sana. Naam. Ehe, haya, bismillah.
ya ghaib.
Ndio.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi alisumbuliwa sana hadithu al-ifki, kusingiziwa mke wake.
Naam. Hebu rudia tena mazungumzo yako.
Nasema
Naam.
Mtume Muhammad alisumbuliwa sana na hadithi al-ifki, kusingiziwa ahli yake, ahli yake kusingiziwa na uzushi wa mke wake.
Alisumbuliwa. Ndio.
Hadithu al-ifki ustadhi,
Ndio.
hili lilisumbua sana Mtume tena siku nyingi sana mpaka aya ikateremka.
Ndio.
Je, Na mumetuambia Mtume pia alikuwa ajua ghaibu. Kwa nini ile hakuweza kulijua kabla ya mpaka kaletewa aya?
Mashaallah. Okay, nafikiri kama ndugu yangu Ahmad ungesikia kuanzia mwanzo ingekuwa imetatua kabisa, lakini inshallah kwa faida tutaweza kulieleza hili biidhnillahi taala. Nafikiri nitajibu hili la Ahmad, alafu tuangalie social media. Saidi, nafikiri lugha yenyewe ni takhsis. Je, hadithi inaweza kuja kama takhsis ya aya kama ilivyokuja an-nafsu bin-nafs Qur'ani, na huku kumekuja hadithi la yuqtalu alwalidu biwaladin.
Marhaba. Narudi tena pale pale kwenye nasiha yangu. Kwanza namshukuru kuwa ameipokea nasiha kwa uzuri, lakini ningefurahi kama hii nasiha ingekuwa ameifanyia kazi kwenye hii simu ya pili,
Ndio. Aha.
ingekuwa vizuri zaidi. Lakini kwenye simu ya pili bado amerudi pale pale kusema aya, hadithi imeipinga aya.
Imepinga aya. Pinga aya.
Hadithi haijapinga aya, wala hadithi haiwezi kupingana na aya. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameambiwa litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, ili wabainishie watu kile wale wameteremshiwa.
Ile. Ndio.
Kwa hivyo alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama ambao ni Qur'ani, hakuna anayefahamu zaidi yake.
Yake.
Kwetu sisi tuweza kuona kwa kupitia akili zetu na fahamu zetu imepingana, imegongana, lakini hakuna kupingana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye kama talib alilm arudi akasoma ilmu ya usulul fiqh, au ni masala ya mutlaq na muqayyad na am na khas na nini.
Ndio.
Kwa hivyo aya inaweza kuwa ni am ikaja ikahusishwa na hadithi.
Na hadithi.
Hilo ni jambo la kawaida katika ilmu usuli, linafahamika. Kwa hivyo aya ile ni am, imekuja kuhusishwa na hadithi. Masala yana khilafu, hakukinaika yeye kwa mfano na kauli ya walosema baba asiuliwe, ashike kauli ya Imam Malik au si tatizo.
Ashike Imam Malik. Imam Malik.
Kuna khilafu katika almuhimu, kuna khilafu katika masala. Maulama wanasema kuna hikma katika kuzuiwa hilo, kwa sababu baba amekuwa sababu ya yule mwana kuja ulimwenguni.
Kupatikana, ndio, ndio.
Kwa hivyo haiwezi yule mwana kuwa sababu yule baba kuondoka ulimwenguni.
Ndio, ndio, ndio.
Yeye aliyekuwa sababu ya mwana kuwepo, yule mwana hawezi kuwa sababu ya nani? Ya baba kuondoka katika huu ulimwengu. Na kama tulivyosema, si ijmai ya maulama, isipokuwa ni kauli ya jamhuri.
Ya jamhur.
Wallahu a'lam.
Allahu a'lam. Pengine tushike maswali. Ametaja pia hadithul ifki Saidi.
Naam.
Mmesema mtume anajua ghaibu, mbona hakujua hili mpaka kasumbuka kwa muda mpaka aletewe aya?
Tumesema naam.
Nafikiri uiregee yale maneno yako, mazungumzo yako kitu kidogo.
Naam. Hatukusema mtume anajua ghaibu.
Ikiwa wasiwasi wangu, ikiwa Ahmad amefahamu hivi na wasiwasi na wale wengine.
Ikiwa talib ilmu amefahamu hivyo, sijui awamu takuwaje.
Naam.
Hatujasema mtume anajua ghaibu. Ndio kusema mtume anajua ghaibu, tayari ushampa ghaibu mutlak.
Ndio, ndio, ndio.
Mtume amejuzwa na Mola wake baadhi ya ghaibu.
Ana.
Kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ghaibu, lakini amejuzwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Hadithatul ifk inaweza kuwa ni moja katika ambayo kwamba alikuwa hajajuzwa mpaka kuja kujuzwa, kama vile tulivyotaja la Abdullah ibn Ubay bin Salul, alikuwa hajajuzwa kisha akajuzwa.
Katika ilmu al-ghaib. Ndio. Akajuzwa baadaye.
Hey, naam, wallahu a'lam.
Katika maswali yaliyokuwa katika Facebook kuna dada yetu Halima Adan ametoa salamu, anasema tuned Subaru. Huyu ningependa kumjua nani, na maana yake picha yake pia ni Subaru. Sema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuuliza, je, sisi ambao hatuko haji na tumetia nia ya kuchinja siku ya Eid, huwa pia hatufai kunyoa nywele na kukata kucha katika hizi siku 9 ama vipi? Nafikiri utamjibu bil ikhtisar.
Nakuja katika hadithi Mtume anasema idha raaitum hilala dhilhijja, mkiona mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, na mmoja wenu akatia nia ya kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfari, azuie nywele zake na kucha zake.
Ya kuchinja. Kunyoa.
Kwa hivyo azuie kukata kucha, azuie kukata nywele mpaka atakapochinja.
Atakapochinja. Ndugu yako Abdul Jamaluddin Abubakar ametoa salamu sahibul maqam, mashaallah, sijamjua ni wayupi lakini jina lake ni hivyo. Atoa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nura Nura, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaldin anasema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kuuliza kuhusu mafuhumu ya ubeti huu wa Burda, fa mablaghul ilmi annahu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Na hili nalo litachukua muda mrefu kulifahamisha, nitaomba inshallah katika siku zijazo, ama pengine Said anaweza kumkirimu kwa uchache.
Nataka kipindi kizima labda biikhtisar, lakini liangalie, onyesha kuna biati nyingi zinasumbua katika Burda, pengine likusishiwe kipindi kamili, lakini famablaghul ilmi fihi annahu bashar.
Ndio. Naam.
Imetatiza wengine wanasema mtume ni bashar ama si bashar. Mablaghul ilmi fihi annahu bashar, ni bashar.
Basharun, naam, ni mtu.
Kul innama ana basharun mithlukum, ni mwanadamu.
Mithlukum, naam.
Lakini wa annahu khairu khalqillahi kullihim, ubasharia wake haimaanishi kuwa tutakuwa sawa. Yani sisi kufanana na yeye katika upande mmoja wa basharia ubinadamu haimaanishi kuwa yeye atafanana na sisi kwa kila upande.
Naam.
Kwa hivyo awe ni sawa katika mipaka ya binadamu na sisi. La, ashatuambia ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi.
Yuha ilayhi kahayatikum,
Kwa hivyo ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu.
si kama wanadamu wengine.
Wallahu a'lam.
Katika swali lingine nauliza Hashim Haji Dido, assalamu alaikum, niko na swali hapa ustaje, tofauti ya wali na sufi. Wali na sufi ni nini? Kwa ufupi, sufi ni nani na wali ni nani? Yani waliyullah ni nani na sufi ni nani? Hili nalo pia linataka nafasi ya wakati mkubwa. Abdul Qadir Yusuf anasema asalamu alaikum, maswali ya YouTube. Ustadh, nilikuwa nauliza kando ya Allah na mtume wake, je, kuna kiumbe chochote chaweza jua ghaibu kwa si kwa Mungu? Anaweza kuwa kwa si kwa Mtume Muhammad, kuna yeyote anaweza kuwa anajua ilmu ghaib?
Naam, naam. Si Mtume Muhammad peke yake, hata mitume wengine. Dhalikuma mimma allamani rabbi wa unabbiukum bima ta'kuluna ma tadakhiruna fi buyutikum.
Ndio.
Sayyidina Yusuf huko anawabainishia kule, Sayyidina Isa anawatajia paka vilioko katika masto yao katika nyumba.
Saidina Isa.
Mbali na mitumi inawezekana kupatikana waja katika waja wa Mwenyezi Mungu wema. Mwenyezi Mungu mwenyewe hapangiwi, yule anayemchagua katika waja wake aweza kumfungulia katika engo lile atakumfungulia, zawia ile atakumfungulia.
Ndio. Ampa amtakaye.
Wallahu a'lam.
Ndugu yetu Ali Ahmad Sharif Said Albidh, huyu nafikiri ni katika watoto wa Said Ahmad Sharif Said Albidh, anatoa salamu na huko anasema alhamdulillah, kipindi kizuri, tunapata faida nyingi. Ibrahim Muhammad, salamu alaikum. Yusuf Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kipindi kizuri tunafaidika. Allah awape umri nasiha mzuri kutuelimisha, Allah ibarik fikum. ZZ tusema shukran na sifa zote zimwendee Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na na vote viliomo ndani yake.
Subhanahu wa ta'ala jalla jalalu.
Naam, ZZ anasema rahma na amani, ameendelea kumsifu Mtume Muhammad na mashallah ametuma nyingi, anasema mashallah tabarakallah, Sheikh wetu kipindi Mubarak Ahmad Awes na Ustadh Mahmud Mustafa, Mwenyezi Mungu ahifadhi. Osman Muhidin anauliza Kenya na Saudia si wakati upo sawa? Sasa mbona kuna ikhtilafu jamani? Hebu tuambieni kwa nini kadhi hafanyi umoja? Saidi, leo sisi tumekamilisha 30 Dhulhijja katika kanda ya East Africa na kesho ni tarehe 1, lakini Saudia leo ni tarehe 1, kesho ni tarehe 2. Ni dalili ya kuonyesha Idi tutasali tofauti. Anauliza Muhidin, kwa nini kadhi afanye mambo yake? Nafikiri ndilo swali letu la mwisho, utatujibia Saidi, utupe na nasiha yetu ya leo na dua.
Maulana Al-Qadhi amefanya kazi yake ambayo kwamba ni kwa kupitia mwandamo wa kwetu ametutangazia kwa leo tunakamilisha 30, mwezi haukuonekana jana, na kesho tunaanza tarehe 1.
Naam. Naam. Ndio. Tarehe 1, naam.
Kwa hivyo yeye ndo hajafanya kazi yake ya kumfuata kiongozi ili tuwe sote pamoja katika chini ya mwavuli mmoja kwa kupitia usawa ambao kwamba unatumika siku zote, na ni kuangalia mwezi.
Naam. Kwa macho. Ndio.
Naam. Mwezi hata leo ulikuwa ni wa shida kuonekana pamoja na kuwa ni tarehe 30, lakini
Mombasa naona kulikuwa kuna mawingu alikuwa anatarajia, lakini Lamu kumonekana yana kidogo sana Lamu.
naam, baadhi ya sehemu kumeonekana, lakini bado umeonekana ni mdogo.
Na
Si muhimu kupatikana ikhtilafu ni jambo la kawaida, lakini tunahusiana daima kupatikana adabu ya ikhtilafu.
ndio. Al-adab.
Tutofautiane katika ikhtilafu ya kifikihi ya kawaida iko miaka yote, haikuanza leo. Umeona sawa kwenda na Saudia nenda, umeona sawa kwenda na mwandamo wa huku kwetu nenda, heshimu upande wa pili, kusitukanana.
Kusitukanane na watu, siku za Idi tena, siku za kheri.
Na Mwenyezi Mungu atuunganishe inshallah.
Ya Rab, Saidi, tuombe Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin. Ndugu mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, na kushukuru wewe kwa kuweza kuchagua stesheni yako na kipindi chako Miangaza ya Fatwa usiku wa leo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hichi tunawashukuru sana na kuwatakia usiku usiokuwa na bugdha. Tutakutana wiki inayofuatia, na wiki inayokuja biidhnillahi taala tutazungumzia fiqhi ya kuchinja, hususan kwa wale ambao kwamba tukupata bahati kulingana na janga hili la corona, wamekuwa walioko Saudia peke yao ndio watakaofanya hija. Je, sisi tuliokuwa huku hatukupata nafasi, tuna nafasi gani ya kuweza kufanya ibada ya haji? Na hususan kwa wale ambao kwamba wanataka kuchinja, ni sharti na nidhamu zipi za kuweza kufuatwa ili kuwa na kichinjo kizuri? Na kutakia usiku usio na bugdha. Tuonana katika wiki inayofuatia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.
Miangaza ya Fatwa, Miangaza ya Fatwa inaletwa kwako na